Tulia, tulia. Tulia.
Wewe mwanangu. Eh, hiyo kesi wajomba hiyo hii. Kisa nini wewe?
Bibi anakwambia kwa kuzingua hapo.
Acha uzembe babu.
Uwe.
Oa kesi mwanangu hiyo. Kesi ya nini tu sio kwa mtu hapa. Wewe umetemea uso. Ndio shuleni. Oa. Acha uzembe. Chakula ya mtu. Hii mwanangu unakuuliza ni wanyama. Oa shebi, hiyo kesi hiyo. Kausha hiyo. Oa. Chakula ya watu. Angalia kando nini sasa unafanya nini hapa? Mwanangu hiyo kesi hiyo mwanangu. Kesi ya nini kwa uzembe dogo? Ah, wewe fala tu.
Amani. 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 Habari yako blaza?
Eh?
Blaza, nina shida na Amani. Umeniona Amani hapa?
Wewe
Mimi rafiki yake Amani.
unadharau, si ndio?
Mimi rafiki yake Amani blaza, nina shida na Amani. Umenionea hapa?
Wewe unadharau, unakuja nyumbani kwangu mimi.
Sina dharau blaza, nimekusalimia, nina shida na Amani. Naomba unisaidie, Amani yuko wapi? Nimemkuta hapa.
Nimesahau.
Amani mdogo wako.
Amani. Amani, mimi Amani simjui. Amani haishi mndani, haishi mimi hapo ndo nyumba yangu mimi. Nikitaka nauza mabati. Alafu sikia, sawa? Kuna vitu mnavifanya wewe na Amani. Lakini msipojiangalia itakuja kuwagharimu katika maisha.
Blaza, nina shida na Amani, nina shida na Amani. Kuna biashara tunafanya, nina shida na Amani.
Unasahau. Sawa? Baki na sahau zako.
Ah.
Baki na sahau zako. Wewe baki na sahau zako, mimi nakwambia. Wewe unasahau kweli. Unasahau sana.
Ah, mimi nina shida na Amani.
Hebu toka huko. Babu. Mimi sina amani, sina amani. Amani kwako huko. Ndio maana unataka ananidharau mimi. Kwa nini ananidharau? Eh? Na hapa Amani naishi mimi hapa. Amani, Amani. Unakuelekeza nina shida na Amani. Ukenge. Aya, karibia mahali yangu. Karibia mahali yangu. Una bahati.
Blaza.
Unafanya nini hapa?
Hamna blaza, nilikuwa tunaomba maji humu ndani.
Ulikuwa unaomba maji?
Eh, nimeshikwa na kiu blaza.
Kwa hiyo ni sehemu ya kuomba maji?
Eh, nilikuwa na kiu kimenibana ndugu yangu, kwa hiyo nilikuwa naomba maji wanigaie.
Ah. Kwa hiyo wameshakugea hayo maji?
Eh, washanigea tayari, washanigea.
Aha. Sasa unasubiri nini hapa?
Naenda.
Unasubiri nini?
Naenda blaza.
Sio chawi hao. Naomba maji, naomba maji gani?
Kwa hiyo mwanangu, sasa hivi saa ngapi? Unajua kuna game ya Man U kule baadaye saa 2 usiku. Sio tukakaa tukajisahau hapa mwanangu, unajua?
Ah, kweli.
Ingawa Man U yenyewe inafanya vibaya mwanangu. Ah, mwanangu Man U yenyewe itatua mwanangu.
Hivi Roma imetia nini?
Bora mwenzetu ndugu yetu wa Chelsea afadhali.
Ah, wale kumbe.
Ingawa Chelsea nayo inasuasua. Oh, naye Man U mwanangu huyo.
Basi ngojeni niwape pole, maana Man U ilivyokuwa mbovu kama Arsenal ya msimu gani sijui, tulikuwa tunapata tabu sana.
Huyo naye Man U. Eh. Mwanangu afadhali sasa hivi Arsenal. Unajua Arsenal mwanangu amejipata sasa hivi Arsenal.
Pole brother, pole. Wanaelekea kupata post.
Arsenal amejipata sasa hivi tofauti na sisi bwana.
Wajipata wanaongoza ligi msimu mzima wanakosa ubingwa. Sasa timu hiyo.
Da, yaani nyinyi wote mmekaa na mnaenda kushabikia Man U, alafu Man U yenyewe ijulikaniki inafanya nini?
Ah, poa inakuwaje wajomba?
Ah, vipi mwanangu?
Ah, kama kawaida oya.
Wanakuwaje mzee wa kazi?
Mambo ya Arsenal.
Kaka inakuwaje?
Sana.
Ah, na wakuta ndugu zangu vipi?
Eh, mwanangu, inakuwaje? Ndugu yangu vipi tena? Nilikuja asubuhi pale kwenu sijakukuta, ulikuwa wapi mwanangu?
Da, mwanangu nilitoka pale. Ah.
Eh.
Unajua kuna pisi pale naifukuzia pale ndege wangu yule.
Pisi ipi tena wewe mwanangu? Wewe kwa mapisi tena mwanangu. Bado hujaacha tu masuala ya mapisi.
Anaitwa Latifa.
Eh, dem tena.
Yule mwanafunzi hapa kati hapa.
Huyo huyo ndugu yangu.
Ah, kumbe ni mwanafunzi. Mwanangu jiangalie sana wanafunzi hao sio poa. Mimi nakwambia. Oh.
Huyo huyo ndugu yangu.
Ai. Yule kaka yake Jau mwana. Yaani mimi sikushauri kabisa kabisa mwanangu. Kaka yake ni ayushu kinoma yule demu. Kaka yake Jau. Ah, si nikwambieje sijui ili uelewe ya. Yule kaka yake Jau.
Eh, mwambie mwanangu, mwambie.
Issue tatizo sio kaka yake tu. Katika ile 30 ya bi mkubwa ile kaongeza mitano.
Mitano?
Japo mapenzi yashauriwi ila kuwa makini. Ukiacha tu na kakake ukali aliokuwa nao. Ila bado mtoto wa serikali yule. Kwa kuwa makini ndugu yangu.
Ila mwanangu pisi wewe demu. Eh, ndio mwanafunzi lakini mtoto mwanangu.
Wa mwanangu nimempenda kwa rangi yake kwanza. Unaona mtu alivyo na waka waka yule. Mtaa mzima sijaona rangi kama ile. Je, mmeona? Mmeona?
Ah, kweli hatujaona lakini
Nilichokiona mimi mama katika ile 30 kaongeza mitano.
Eh? Ah, oh bwana unasema tu.
Sema mwanangu, sema nini? Jiangalie sana mwanangu. Unajua yule jaza yake yule mwanangu sio poa yule jaza yake. Yule jaza yake sio mtu mzuri.
Da. Sasa mimi napesili mwanangu, si ndio leo hicho nikuta leo?
Eh.
Kwenye kupita pita zangu, si unajua?
Mm.
Nikafika pa getini kwao pale.
Eh.
Ah, ulifika hadi getini kwao, ulifika pale. Unajua mimi zangu.
Mwanangu unajua huyu jamaa anajiamini sana.
Afu na lile geti lao pale. Hawafungagi wale.
Basi nikanyata nikawa nachungulia kwamba nikimuona nimvute nditi nianze kumpangilia misondo mwanangu.
Kwa hiyo kawaje?
Ah, asitoki kaka yake. Ai.
Mwanangu jiangalie sana.
Hatua alofika mbaya ile. Kwa mimi sikushauri. Kama ninapokushauri utaona kama nakukatisha tamaa.
Jiangalie sana mwanangu. Oh.
Ah, ngoja ni kwanza, ngoja ni kwanza. Ehe. Endelea. Kwa hiyo kawaje?
Nikaanza kujingatangata mtu mzima pale. Wewe unafanya nini hapa? Ah, blaza unajua nilikuwa naomba maji hapa. Akaniangalia, unajua yule blaza anatamani kunipiga makofi lakini haniwezi. Unajua?
Kweli wewe ulikwama.
Ah, mimi nilikuwa mwanangu, kama nilikuwa nimeisha. Aya, ondoka. Huyo mtu mzima.
Sema yule jamaa ana roho mbaya mwanangu, jiangalie sana sio kapotea, mimi nakwambia.
Ndio.
Sio kapotea mjini. Unajua mwanangu, alafu usicheke ukizidi yule mwanafunzi. Yule mwanafunzi afu zake sio mtu mzuri sana. Sawa mwanangu. Kuwa makini sana.
Mapenzi hayachagui wanangu. Eh, nye vipi nye?
Kitu alichonifanyia.
Yule ndo alivyo.
Kumbe leo unamjua eh? Ah. Huyo jamaa sio mwanangu, kanitolea mitusi kichenji, nilikuwa na nchi moja nikushirikishe mwanangu na namuuliza ndugu yangu yuko wapi hapa nipe mchongo.
Blaza yangu kibu wewe.
Huyo yule brother wako Kibu huyo. Sio kabisa mwanangu.
Yule mwanangu Jau.
Na hisi kuna issue nataka kuniambia, sema alilewa la.
Unajua ndugu zangu, sio na wasiwasi, niachieni mimi.
Au sio?
Mimi ndo kwa mjengo pale, niacheni mimi, limeisha hilo.
Au si?
Vipi lakini wajomba?
Japo wanasema mapenzi yashauriwi ila kuwa makini ndugu yangu. Serikali ya sasa hivi gao.
Wanafunzi. Kama
Sema nini, achana na issue bwana. Wao mani unaona anacheza pale kwenu.
Ah, leo mwanangu anacheza pale mwanangu.
Eh, oa, kumbe maneno anacheza leo.
Anacheza mwanangu. Maana hapa mida.
Ah, huyu anafungwa.
Hapa leo hapa mida hapa inabidi tuondoke
Oa.
Man U mbovu kama Arsenal wanaongoza ligi msimu mzima hapo ubingwa wa chukui.
hapa. Hapa inabidi tuondoke.
Hata sikieni wanangu, nyinyi mpo kijiweni pale. Mimi nitawakuta nikeni kiti basi wajomba.
Basi hamna noma mwanangu.
Imeisha.
Baridi.
Poa poa.
Hiyo.
Mwanangu huyu jamaa huyu.
Au sio?
Mwanangu sana sema na minyusho wangu, ishu za wanafunzi sizo kabisa.
Wewe, njoo. Ya.
Shikamoo.
Usinge kwa mke ungeweka sasa. Wewe, bubu.
Hapana.
Ndio tuko nyumbani. Hata hujaondoka shule, kila siku anakwambia
Nifanye usafi ndani.
nafanya.
Nifanye.
Fanya.
Nifanye.
Sawa. Hoja sio kuvaa taarifa. Eh? Kwani tunaongea na wewe mtoto vipi? Mbona hujaendelea kuvaa hizo nguo?
Dada, dada. Kuna nini hapo kinachoendelea?
Tena afadhali hata umekuja. Hebu mtizame mdogo wako.
Latifa. Kipi kinachoendelea hapo?
Si ujibu, hujui kujibu wewe.
Hebu nenda ndani mara moja afu utoke. Dada. Hebu shika kwanza. Mbona nimechoka?
Haya, karibu.
Asante, njaa imeniuma.
Pole.
Asante, vipi uko? Jikoni unasemaje?
Jikoni mpaka kalala jikoni. Kwa hamna maajabu yoyote.
Eh, na mwanangu. Afu nini unajua? Bonge la issue mwanangu.
Eh.
Ah, hebu andaa vitu hapo nikwambie.
Ushaanza wewe.
Sina kupanga.
Ah.
Hapo kazi sio poa.
Ah,
Yaani kila misha tukipiga mambo alafu issue huyu alafu.
Unazingua bwana kila siku ule mpango ulikuwaje kwa sauri?
sio nazungua familia yangu, ni issue blaza.
Ndio maana madili kama mimi hata atakagi bwana kuja madili gani madili kama hayo bwana.
Basi ni bwana, muda shilingi ngapi? Muda shilingi ngapi?
Unajua mwanangu juu, ningecheza ni
Mbona ngamba mwanangu?
Wewe unafanya dili la kitoto tunapeana hela kama hii mwanangu, dili la kitoto ile mwanangu.
10,000.
Hapo mimi ndio nilifanya kazi kubwa sana.
Mambo zenu?
Salama dada, habari?
Safi, mko poa?
Tuko poa.
Samanini,
Bila samani.
kuna kazi yangu nataka mnifanyie.
Kazi? Kazi aina gani?
Na binti ambaye naishi pale naye nyumbani.
Binti unaishi naye pale nyumbani kwako? Sawa sawa.
Sasa nilikuwa nataka mnitekee.
Kumteke yani.
Yeah.
Hilo limeisha. Kumteka.
Yaani mumteke.
Kumteka kwa okay.
Hilo ni jambo dogo dada yangu. Labda huyo mtu mwenyewe anaitwa ni nani?
Anaitwa Latifa.
Latifa?
Eh, vipi? Mbona umeshtuka, unamjua?
Sababu acha kushtuka shtuka kazi. Hii ni kazi. Unashtuka shtuka nini? Hii kazi, wewe unashtuka shtuka nini? Hii kazi tufanye kazi bwana. Hii vitu tufanye kazi. Wewe unashtuka shtuka nini? Huu muda wa kufanya kazi. Kuja tumaliza naye dada. Chukue pesa.
Kweli?
Dada, kazi tunaifanya, tunahakikisha kazi tunaifanya kwa moyo huu mmoja. Lakini hatutaki kusikia maneno maneno kwa mtu yote. Tukifanya kazi tunafanya sisi kama sisi na wewe. Letu hili letu moja. Sawa dadangu?
To labda kazi yako itaka tuifanye kwa lini?
Yaani ingewezekana hata sasa hivi, maana yuko shule bado hajarudi.
System imeisha, kazi imeisha. Utapotuma picha, utatuma na kina advance nusu. Ila sasa utapomaliza kazi utamaliza mzigo wa pesa uliobakia. Tusianze kusumbuana kwenye pesa. Alafu unajua hii kazi ya mauaji. Sisi tukasumbuana baadaye, kuja kutuona habaya. Kazi imeisha dada.
Dada, sisi hatuna kazi ndogo. Tunafanya kazi kwa uhakika na malipo kwa muda mwafaka. Sawa?
Imeisha hiyo
Sawa, ukazia
Sawa.
kabisa.
sio leo na kesho kutwa oh, kuanza kuchomana. Hizo dili sizitaki dada yangu. Sawa?
Alafu hakikisha yule kaka yake asijue, mtu yoyote asije kusimulia siri.
Tuheshimiane.
Sisi tunafanyaga vitu kimya kimya. Akijua hata wewe utakuwa matatani. Sawa dadangu? Hii kazi tunaifanya sisi kama sisi.
Haya, sawa.
Basi poa sister, usiwaze. Hilo limeisha.
Asante.
Haya, baini.
Madili kama yanakuja, alafu wanaume tunafanya.
Kazi mwanangu nafanya.